Kubwa sana ambacho nimeona tukae tuzungumze ni swala zima la kuhusiana na kashfa ya rushwa katika ofisi yetu. Tatizo lipo dokta, na bila kuficha, kwa kweli imefika hatua mbaya, na nimeona nikuface kwa sababu kila unayemuuliza Dr. Kumbi, kila unayemuuliza Dr. Kumbi. Sasa Dr. Kumbi ni wewe. Sina namna, sina jinsi, nimeona nikufahamishe kwa sababu ni mkubwa wangu wa kazi. Sikupaswa kukwambia au sikupaswa kukukanya kwa swala hili, lakini imenibidi nikwambie kwa sababu nisipokuambia tunachafuka wote, tunaharibu sifa ya hospitali yetu.
Dr. Kumbi. Swala la kuzungumziwa mimi sioni kama ni kitu kikubwa sana kwangu. Kuzungumziwa, hata wewe unazungumziwa tena kwa mabaya sana kwa taarifa nilizokuwa nazo. Usicheke. Umenielewa? Unazungumziwa kwa mabaya hasa, lakini sijawahi kukuambia.
Kama yapi?
Yeah. Sema unajua mimi sio kiherehere kwa kuzungumza mambo binafsi ya mtu. Lakini taarifa zilizokuwepo hapa kijijini ni kwamba wewe ni hodari sana wa kuchukua wake za watu.
Mimi
Yeah. Ni hodari. Taarifa nyingine uliyokuwa nayo ni kwamba haya maduka, ule mtaa unaokaa wewe, kila duka unadaiwa. Imefikia sehemu sasa hivi unabadili njia.
labda nikwambie kitu kimoja tu. Kama haya yanayozungumzwa juu yangu mimi yapo, basi nina imani kwa siku Mungu atanidhalilisha. Na kama kweli mimi nachukua mke wa mtu hapa katika kazi yangu ya hospitali, basi nina imani vile vile kuna siku nitakuja kukumbuka hata kwa binadamu wenyewe. Mungu yupo atanisimamia kwa hiyo, lakini nakuhakikishia kwa 100% sina uchafu huo. Sina uchafu wa rushwa, sina madeni wala sichukui mke wa mtu. Ila bila kukuficha Dr. Kumbi, swala zima linalohusiana na rushwa linakulenga. Umechukua rushwa kwa mama ambaye juzi nimemwekea mwanae damu. Alikuwa na tatizo la damu ya group O mwanae. Umechukua hela kwake. Amekwenda kuuza mifugo. Mbaya zaidi unachukua hela kwa watu ambao maskini, mafukara hawajiwezi.
Binadamu wetu ukamfanyia jambo akaona kwamba ulifanya jambo la maana.
Sawa, Dr. Kumbi ni nani?
Dr. Kumbi ni mimi.
Basi ndio jina ambalo
Mara ngapi mimi natoa mpaka pesa yangu kwa ajili ya wagonjwa wanakuja wanashindwa huduma. Natoa pesa yangu sehemu ya mshahara. Sasa swala la mimi kutajwa mara nyingi, unajua Dr. Kitu ambacho ukifahamu kwanza, hata aina ya uongeaji unavyoongea, unaongea kama mimi vile ni umeniajiri au mimi mtoto mwenzio. Uongei kama unaongea na bosi wako. Sasa cha kufanya kwanza, unachopaswa kuelewa ni kwamba mimi ni bosi wako.
najua na sikupaswa kukuambia chochote, lakini nafika kipindi mtu unachoka. Usichukulie advantage hii kwamba kwa sababu mimi ni bosi basi ukasema uniadabishe. Huwezi kujua, labda nimeongea kwa nia njema tu. Namna hali
Kwa sababu unavyoongea kama vile wewe ndio umeniajiri kazi au wewe umenitoa kule ukanileta hapa kijijini. Ya, inawezekana labda ni kutokana na udogo wa elimu uliokuwa nayo, kwa sababu unapozungumzia masuala ya rushwa, unaposema mimi nachukua rushwa, ni ushahidi gani ambao wewe unao? Au mtu anayechukua rushwa anakuwa mtu wa aina gani? Una udhibitisho wowote kwamba mimi nachukua rushwa?
mpaka nalizungumza jambo hili, uthibitisho ninachokuhakikishia upo. Kwa hiyo mimi na stick katika pointi yangu kwamba swala la rushwa lipo na unahusika kwa kiasi kikubwa. Na kiukweli bosi, ukuja hivi, hii inaeleweka, ukuja hivi ulikuja mwembamba kabisa hivi, tumbo kubwa nini, lakini
Unapozungumza nisikilize Dr. Munga. Nisikilize kwa umakini. Nisikilize kwa umakini, isifikie sehemu ukanifikisha sehemu ambayo nitachukua mamlaka yangu. Umenielewa? Isifikie sehemu nikakuadabisha bila kutarajia. Umenielewa? Na kuadhibu. Nisikilize, nisikilize. Kwa sababu tuhuma unazozitoa za mimi napokea rushwa, wewe una ushahidi gani?
sizungumzii kwa namna ambavyo sizungumzii kwa namna unaichukua wewe.
Umezungumzia masuala binafsi ya kitambi. Kitambi ni mshahara wangu. Sasa wewe inabidi nikushughulikie. Umenielewa?
Sikiliza, nasimama katika haki.
Mimi nisingeweza kuja nikakaa. Nisikilize. Usipende sana kubishana na mimi, usipende. Kimshahara wewe unifikii, ninakuzidi zaidi ya mara 10. Umenielewa?
Naona unazidi kunipanda.
Anyway,
Usinifikishe sehemu nikafanya maamuzi magumu. Umenielewa?
najua nazungumza
Usinifikishe sehemu nikafikia kwenye hatua mbaya zaidi.
kama daktari wako na mpaka nazungumza
Umenielewa? Nisingependa unichanganye, nisingependa unichanganye.
mimi nakuwa nafanya kazi, lakini kazi ninayoifanya naona nafanya kazi ya bure.
Nisingependa unichanganye. Kama unafanya kazi ya bure, naweza nikakuandikia ukahamishwa ukapelekwa sehemu nyingine.
Maana yangu tufike pahala pazuri.
Nasema hivi. Anyway, wewe nitajua jinsi gani ya kudili na wewe.
Nashukuru, lakini nataka tufike pazuri, na ndio maana nika
Dokta Ngunga na kuahidi nitajua jinsi ya kudai, kwa sababu imekuwa ni kila siku unakuwa unanifuatilia, imekuwa kila siku lazima ufuatilie maisha yangu, masuala ya kitambi, masuala ya mwili wangu unahusiana na nini?
asante.
Kitambi changu kinahusiana na masuala ya mshahara. Haka kazahanati ka kwenu hapa nilichokuja kalikuwa kazahanati ka kawaida tu. Kuja kwangu mimi kwa kutumia akili yangu, uwezo wangu, ndio nimefananisha hapa kila kitu kiwepo. Kwa sababu haiwezekani kila siku unazungumzia, wewe unaufikia mshahara wangu. Ya kazi